Naam, kwa majina anaitwa Mwalimu Sefu Mdee na siku ya leo niko kwenye kipindi cha maswali na majibu, na mada ya leo ni wale watu wote wanaodaiwa na uganga. Karibu Sheikh.
Swali la kwanza, kuna dalili ngapi za kudaiwa na uganga?
Naam. Dalili ngapi za kudaiwa na uganga? Na nitajibu swali hilo moja kwa moja nikiwa kama mjuzi, ninawajulisha Watanzania wote kwa ujumla na wale wote wanaodaiwa na uganga na duniani wote kwa ujumla. Dalili ziko nyingi za wale wanaodaiwa na uganga, kwa sababu watu wanaodaiwa na uganga huwa majini yanakuja na mbinu tofauti tofauti, au mizimu inakuja na mbinu tofauti tofauti, kwa sababu mwingine anaweza akaugua hata akawa kichaa, na mwingine anaweza kazi zake zikavurugika, na mwingine huwa anaweza akawa anapata ajali mara, mara kwa mara, wale majini wanamsababishia ajali. Mwingine anaweza akawa hata kiwete au kilema, anaumwa na miguu mpaka anakuwa hawezi hata kusimama tena. Mwingine huwa anaweza hata ukajikuta anaumwa ugonjwa usiojulikana na aenda hospitalini mbalimbali na akipimwa ugonjwa haujulikani au hauonekani, mwisho wa siku anaingia katika koma. Hizo ni mada ambazo ni chache, lakini ziko nyingi zidi ya hapo, kwa maana yanakuja majini na mizimu yanakuja na mbinu tofauti tofauti. Uliza swali lingine, Sheikh.
Asante. Swali lingine anasema nawezaje kutengeneza vifaa vya mizimu?
Naam. Vifaa vya mizimu ni kitu ambacho kiukweli kinahitaji ujuzi, au kifaa cha mzimu ni kitu ambacho kinahitaji ujuzi, kwa sababu watu wengi huwa hawatofautishi vifaa vya mizimu na vifaa vya majini. Kifaa cha mzimu ni cha mzimu na cha majini na ni cha majini. Sasa basi, kwa wewe mwenye kudaiwa, huwezi ukatengeneza kifaa kile mwenyewe abadan. Nikisema hivyo, huwezi kutengeneza kifaa kile mwenyewe abadan, kwa sababu kifaa cha mzimu kinatakiwa kitengenezwe na mjuzi anayejua kutengeneza kifaa cha mzimu, kwamba kile kifaa atakitengenezaje ili ule mzimu uje ukubaliane na kile kifaa, alafu unaingia pale ili uje kutoa taarifa. Hali ya kuwa wengi wao wakienda kwa waganga ili watengeneze vifaa hivyo, waganga wanawatengenezea, wanakuambia twende kwenye kwa babu yako, sijui alipozikiwa, tuokote majani, twende mahali fulani tuokote majani, hali ya kuwa si hivyo. Dawa za vifaa vya mizimu vinajulikana. Dawa za vifaa vya mizimu vinajulikana. Zile dawa zinatakiwa uzivunje zile dawa, na mzimu ni kitu ambacho kinarisishwa kizazi na kizazi, na kama hujarisishwa huwezi ukafanikiwa kutengeneza kifaa hicho, kwa sababu kifaa cha mzimu ukitaka kukitengeneza kuna dawa zake maalum utazitengeneza, lakini mwisho wa siku yule fundi sasa ambaye anakutengenezea kile kifaa, ili akipe kile kifaa jina kiendane na kiunganike na mizimu ambayo, maana ni cha kurithi kifaa cha mizimu huko nyuma, ili kiunganike na mizimu mingine, basi inabidi ile kifaa chake alichokuwa nacho sasa akitengeneza zile dawa zikamilika, atachukua kile kifaa chake atamimina ile dawa yake katika ile kifaa chako kipya anachokitengeneza, hali ya kuwa ndio anaunganisha ile mizimu ya zamani, ile mababu na mababu, ili iwe kitu kimoja, ili ule mzimu nao ukubali kwamba umeungana na wenzake, ili kile kifaa kiwe kimetimia, ili aweze kukipa jina. Akikipa jina, ili ukikisemea kile kifaa sasa kinaweza kufanya kazi. Tofauti na hivyo huwezi ukatengenezwa kifaa cha mzimu kikakubaliana, lakini inatakiwa mjuzi ndiye akutengenezee, sio kuvunja vunja majani mara kwenye makaburi mara kwenye wapi, utaweka vitu ndani vitaingia majini hata usiyojua, atakuwa na kuloga tu bure, anaambia kifaa cha mzimu. Sio. Sikiliza yanayokuambia, ndio mambo ya msingi, chukua hayo. Uliza swali lingine, Sheikh.
Asante. Je, kuna aina ngapi za uganga?
Aina za uganga kiukweli sio moja wala mbili. Aina za uganga, kuna uganga wa mizimu, kuna uganga wa majini, kuna uganga wa kuandika. Kama maustadhi wanajua kwamba nikisema uganga wa kuandika makombe nini, wanajua kwa maana uganga uko aina tatu. Uganga uko aina tatu: uganga wa mizimu, uganga wa majini na uganga wa kuandika makombe. Uliza swali lingine, Sheikh.
Asante sana. Je, uganga ni wa kulisi au unaweza kutengeneza mwenyewe?
Uganga umeuliza swali nzuri sana Sheikh. Watu wengi Sheikh, Wanakosea kitu kimoja. Kweli unaweza ukatengeneza uganga, ukatamani ukatengenezewa, ukawa unafanya kazi, lakini bora uganga wa kurisi, maana uganga wa kutengenezewa una matatizo yake. Nitazungumzia kidogo hapa ili wale walionunua wajue kwamba wana shida kidogo. Sasa uganga wa kurisi huo ndio uganga bora, kwa sababu yale majini yako katika ukoo, kwa maana chochote kitakachotokea utafikishiwa taarifa kwa haraka, kwa sababu yale majini ni kundi yako mengi na yanashirikiana na mizimu ambayo ni tafsiri. Mzimu ni nyota ambayo wanashirikiana na nyota zile za ule ukoo ambao uliotokea. Ule ni uganga ni mzuri na ni bora, kwa sababu kitakachotokea basi utajulishwa. Ina maana hata kama utaenda hata pale panakuja mgonjwa kesho asubuhi, basi leo taarifa usiku unayo, anakuja mtu fulani anadaiwa kitu fulani au anaumwa kitu fulani, basi unaweza kumtibia kwa haraka. Kwa hiyo uganga bora ni uganga ule unaodaiwa, aidha uumwe, upate ajali, upate misukosuko, lakini udaiwe. Sio unachukua, sio unaenda kwa mganga unaambia bwana wewe unadaiwa na uganga, nikiangalia hapa naona unadaiwa na uganga. Yale majini babu yako aje akwambie au bibi yako aje akwambie au lile jini lije likwambie. Watu wengi wanakosea, akienda kwa mganga anaambia unadaiwa na uganga, anatengeneza tunguli na anawekewa hapo. Sasa wewe kama unadaiwa na uganga, ukitengeneza ile tunguli ukiwekewa hapo, vile vifaa ukiwekewa hapo, mganga ndiye atakuja kukwambia huyu mgonjwa anayekuja na anaumwa na kitu gani? Maana hana kinachokuambia. Maana ile jini linalokuambia, ule mzimu unaokuambia ndio utakuja kukwambia huyu mgonjwa anayekuja anaumwa na kitu fulani. Lakini sasa wewe umeenda kwa mganga, mganga anakuambia unadaiwa na uganga, amekutengenezea tunguli, amekuwekea hapo, amekulundikia hapo. Tupa zile zina kazi, zitaingiza majini mabaya tu pale, yataanza kukuloga au kukuharibia familia. Ule mzimu ndio unatakiwa uje katika ndoto, utajuaje? Samahani shehe, ngoja nieleze hiyo kidogo ili watu wapate kuelewa.
Sawa, ruksa.
Utajuaje katika ndoto? Unaweza ule mzimu, ule babu yako akaja akakuletea aidha kifaa ni tunguli, akakabidhi kile kifaa, pap, chukua kifaa hichi, ukiamka asubuhi kile kifaa hakipo. Jua pale wewe umedaiwa na uganga, babu yako anataka ushike uganga wake. Au ni bibi anakuletea kile kifaa, ukiamka asubuhi kile kifaa hakipo. Au ni jini, unaweza hata kukuta hata ustazi anakupa kitabu, kitoka asubuhi kile kitabu hakipo. Au unajikuta unavunjiwa majani, unaletewa, unaambiwa hizi ni dawa, ukiamka asubuhi zile dawa hazipo. Hao ndio watu wanaodaiwa uganga, wanaokabidhiwa vitu tofauti tofauti wakiwa wamelala. Mwingine anakuja live anakuambia shika uganga wangu. Tofauti na hivyo, usije ukaenda mahali ukatengenezwa vifaa ukaambiwa unadaiwa na uganga. Ni uongo. Utatengenezwa vifaa, utakaa ndani, yataingia majinamizi, yataanza kukurugia familia yako ndani, hali ya kuwa hujadaiwa uganga. Hata kama ukiumwa, mara kuna majini ambayo hayasemi, unakuja unaumwa, aidha unapata majali, unaumwa, unafanyaje, wengine wanakuwa kichaa nini, lakini kabla hujatengenezwa chochote unatakiwa mwambie mganga au fundi ulioenda alifungue ile jini lianze kukuelekeza, ndio uanze kutengenezewa. Tofauti na hivyo, usije ukatengenezewa, maana utatengenezewa vitu vya hatari kwa kukuloga, kwa kukuzuru. Kifaa chochote kishatengenezwa, kishawekwa ndani, automatic kama hakina mwenyewe, yale majini mabaya yanakuja kuingia, yanakuja kukuzuria familia yako bila mwenyewe kujua. Nafikiri wote mmenielewa kwa haya niliyoeleza machache. Karibu tena Sheikh, uliza swali lingine.
Aya, asante. Twende kwenye swali la msingi.
Naam.
Je, uganga ni nini?
Uganga ni nini? Swali nzuri. Mtu anaweza akauliza swali gani hilo linauliza? Hilo ni swali la msingi kwa Tanzania au walimwengu. Hilo ni swali la msingi kwamba uganga ni kitu gani?
Karibu. Ndio.
Uganga si yale matunguli unayoona makubwa makubwa kama nani, kama madrama yamewekwa hapo au mabebe yamesimamishwa makubwa makubwa yamewekwa hapo. Hapana. Uganga ni ule mzimu unaokuja kukuambia wewe unatakiwa utibuje, au mtu huyu anaumwa na kitu gani mtibu, au jini nakwambia chukua dawa fulani fulani mtibu mtu fulani. Lakini si yale matunguli. Yale matunguli ni vifaa vya kuwekea dawa tu za yale majini. Kwa maana unaweza kutengeneza matunguli ndio unaona hayafanyi kazi yote, kwa sababu ule mzimu hauko pale, hujakubaliana, au ile jini hajakubaliana. Kwa hiyo uganga ni ile jini ambayo nakuja nikwambie, au ule mzimu unaokuja kukuambie. Huo ndio uganga. Unaweza kukuta na mtu hana chochote, lakini akaweza kukutibia kwa sababu ana ile mizimu na yale majini ambayo ni ya kiuganga. Kwa hiyo uganga si kwamba makorokoro mengi, uganga ni mzimu unaokudai au jini linakuja kukuambia usiku ukiwa umelala, ule ndio uganga. Ile ndio jini uganga. Nafikiri wote mnanielewa. Karibu shehe.
Okay, asante.
Mashaallah.
Naona muda unatupa mkono, basi tuna swali la mwisho hapa.
Naam.
Naomba ungeelezea kwa kina zaidi. Kuna tofauti gani kati ya uganga wa majini na uganga wa mizimu?
Naam, kuna utofauti. Hata hilo ni swali nzuri.
Maana watu wengi sana hawatofautishi kati ya uganga wa mizimu na uganga wa majini, na hivyo vitu ni vitu ambavyo viko tofauti. Kwa sababu gani? Mzimu nishachambua, hata ukiingia katika ukurasa wangu wa YouTube utaona nilichambua habari ya mzimu na nyota. Hali ya kuwa mzimu ndio unabaki pale nyumbani, ni kifaa chake ni tofauti na kifaa cha majini, kwa sababu cha kwake kinatengenezwa kinaunganika na mizimu mingine na nyota nyingine. Sasa kile kishatengenezwa, ule mzimu ndio unakusanya ile kundi la majini sasa kulifundisha ili watibie pamoja. Sasa kile kifaa ni cha kwake, ndio kinashikilia ile majini yote, ndio kinakaribisha, ina maana kinakaribisha ile majini, kwa sababu yale majini yawe yanatoka nje yanakuja tu yanakaribishwa pale katika ule ukoo. Nafikiri hilo ni kitu ambacho watu wengi hawajui, lakini yale majini yanatoka nje yanakaribishwa katika ule ukoo. Majini yako mengi aina tofauti tofauti. Kuna majini ya Kizalia, kuna majini la Mwarabu, kuna jini la Masai, kuna jini la Ruhani, kuna jini la Rungu, kuna jini la Bahari, kuna Sharifu, kuna Ruhani. Yako mengi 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 na kwa tofauti tofauti, kwa maana hayo yote yanakaribishwa na ile nyota au kifaa cha mzimu kile ndio kinakaribisha hayo mengine yote, lakini kwanza kianze kifaa cha mzimu. Ukishatanguliza kifaa cha majini, kama unadaiwa na kifaa cha mzimu, utasababisha watoto wawe vichaa nyumbani kwako. Nikimalizia hapo, kama una swali lingine sio unaweza kuendelea. Kama mashallah tumemaliza, alhamdulillah, tukutane katika siku nyingine, ila nitataja namba zangu za simu. Kama kuna anayedaiwa aweze kunipigia, nitamwelekeza bure. Elimu hii haitolewi kwa pesa. Nishaamua kuwasaidia walimwengu na Watanzania wote kwa ujumla. Kama kuna anayedaiwa ataelekezwa bure. Namba ni 0654 41 28 86, 0654 41 28 86. Karibuni na asanteni sana.